Ludewa oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaongea na Wanaludewa. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Ludewa oye! Marhaba, salama.
Salama sana Mheshimiwa Rais.
Habari za huko?
Habari za huku nzuri Mheshimiwa Rais.
Vipi wananchi wote wamefika, mko salama?
Tuko mubashara, Wanaludewa wanafurahia.
Haya, niongee na Wanaludewa kidogo.
Mheshimiwa Rais, karibu sasa. Wanaludewa wako kimya kabisa, wanakusikiliza Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Aya, waheshimiwa wananchi Ludewa oye! Aya, nimefurahi leo kwamba timu ya serikali iko hapo kwa ajili ya kukamilisha ile ahadi yetu. Mnakumbuka nilipopita kufanya kampeni nikiwa makamu wa rais, niliahidi tutakuja kulipa fidia na mradi uanze. Sasa leo ni furaha yangu na faraja kwamba timu ya serikali iko hapo kwa ajili ya kulipa fidia. Nataka niwaahidi kwamba fidia zote zitalipwa, na kama kutakuwa wataalamu wamekosea, kuna watu wameachwa, tutaliangalia, lakini tuna hakika tunalipa fidia ambayo tayari tulishaifanyia kazi vizuri. Ahadi yetu kwenu, baada ya kulipa fidia, mradi sasa utaendelea. Mchuchuma na Liganga sasa inakwenda kuchangamka, ajira zinakwenda kupatikana, kodi kwa halmashauri inakwenda kupatikana kutokana na mradi kuwepo. Kwa hiyo niwaombe wananchi tushirikiane katika utekelezaji, tushirikiane katika malipo, kila mtu achukue anachostahiki, alafu kwa vyema kabisa tuje tushirikiane kwenye utekelezaji wa mradi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana sana sana, niwatakie baraka kwa kila kitu kinachoendelea huko. Mtuombee na sisi, na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa
Shukuru sana wananchi, asanteni sana.
Rais,
Naam, naam.
kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Njombe, kwa niaba ya viongozi wote wa chama, serikali, sekta binafsi, viongozi wa madhehebu ya dini, makundi yote ya vijana, kina mama, watoto na wazee, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Umeiheshimisha nchi, umeheshimisha wananjombe, umeheshimisha Wanaludewa. Watu wote walioko hapa wanakuombea, wanakushukuru kwa sababu mradi huu unaenda kuweka alama si tu ya utumishi wako, lakini alama ya nchi yetu, kwamba kama nchi tuweka na mradi mkubwa unaweza kuzalisha ajira, ukazalisha pesa, lakini ukazalisha malighafi ambazo zitasaidia tu nchi yetu, lakini pia na nje ya nchi yetu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Makundi yote Mheshimiwa Rais wamekuombea viongozi wa dini, lakini makundi ya wananchi wote, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Njombe, viongozi wetu wa chama na makundi yote.
Sawa sawa, ndiyo, ndiyo,
Na nikuhakikishie kwamba NDC imewakilishwa na bodi, management na watumishi wote, na Dr.
ndiyo, ndiyo,
Asha wamekuja na wakilishi wa wizara kuhakikisha kwamba jambo hili kubwa ambalo umemtuma linafanyika kwa ufasaha mkubwa.
ndiyo.
Na mwenyekiti wetu Chair People kwa niaba ya chama amewasilisha salamu zako Mheshimiwa, tunakushukuru sana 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 kwa kutimisha wananjombe, na sisi kama serikali umetupa imani kubwa kwenye uchaguzi 2025.
Sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tunakuombea kwa Mungu Mheshimiwa Rais na wananjombe mbele ya wananchi wote.
Nashukuru mkuu wa mkoa.
Mnamwambia Mheshimiwa Rais mingapi tena? Mingapi tena? Nani kama Samia? Nani kama Samia? Mama Samia oye! Haya, wimbo wa Madison msindikize Mheshimiwa Rais. Nasimama na mama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.